Ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada.
Ni ibada.
Ya naomba hili likae sawa kwanza. Ndoa ni ibada, na ndoa na ibada hii inahitaji uangalifu wa hali ya juu.
Naam.
Hasa wanawake wanaingia katika mitihani. Wanawake wanaingia katika mitihani ni kwa sababu anajiona ana ulazima wa kuingia katika ibada hii. Anakuja mtu yoyote tu anampokea pasina kuweka kigezo ambacho kimewekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwanza kutizama dini yake. Dini, kitu cha kwanza ni dini, pasina kuangalia mali yake au pasina kuangalia uzuri wake, pasina kuangalia cheo chake, pasina kuangalia nafasi yake aliyokuwa nayo.
Dini.
Sasa hawa dada zetu kuna wakati wanajikuta wanaangukia mahala sipo, kwa sababu jambo la kwanza kabisa wameliacha ambalo ni dini.
Naam.
Wanaangalia tu, huyu mtu ana gari basi atakuwa na uwezo. Huyu mtu ni mtoto wa fulani, huyu mtu maarufu. Huyu mtu bwana anafanya kazi sehemu fulani huyu, si ndio?
Ndio vigezo.
Hivyo vigezo hivyo ndivyo vinavyowafelisha. Na endapo ataingia katika ndoa, atajikuta anakosa furaha, atajikuta anakosa amani, kwa sababu alichokitarajia amekipata, lakini utulivu ameukosa, amani ameikosa, upendo ameukosa, tabia mbaya anakutana nazo. Kwa hiyo sasa swala badala ya kugeuka kuwa ibada inakuwa kinyume chake.